Nafasi kuchangia.
Mbunge wa jimbo langu la KYERWA mkoani KAGERA, huyu hapo anaanza kuongea.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia kuendelea kuwatumikia wanakyewa wa jimbo la Kyerwa.
Jimbo langu kabisa la KYERWA ambalo baadaye tuna jambo letu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake, wanafanya kazi kubwa sana, na kwa kweli Mheshimiwa Mchengerwa, kila unakoenda unakutendea haki. Lakini kipekee tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa, Watanzania tunaiona kwa sababu inaonekana kwa macho.
Mbunge wa jimbo langu huyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa miaka mitatu ambayo nimekuwepo hapa bungeni, nilikuja kutafuta miradi, na hii miradi siitafuti kwa mwingine, ninaitafuta kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu.
Leo anaongea bungeni. Huyu hapa.
Sasa mwaka huu ni mwaka wa nne, ninataka niseme kile ambacho Mama Samia amekileta Kyerwa. Nianze upande wa elimu msingi. Mama Samia amejenga vyumba vya madarasa 99, amejenga matundu ya vyoo 385, amejenga majengo ya utawala matatu, nyumba za watumishi 4, amejenga shule mpya Mkunyu milioni 540, amejenga shule mpya Chanyangabwa milioni 348. Kwenye upande wa shule ya msingi, kwa upande wa elimu msingi, Mama Samia ameleta bilioni 5 na milioni 762. Huo ni upande wa primary. Twende sekondari. Mama Samia amejenga vyumba vya madarasa 185, amekamilisha vyumba 39, amejenga matundu ya vyoo 80, amejenga sekondari mpya Kyerwa hiyo 3, jumla bilioni 6 milioni 814. Mama Samia amekamilisha jengo la utawala bilioni 3 milioni 550. Tukija upande wa afya, Mama Samia amekamilisha, amejenga nyumba ya watumishi milioni 90, amejenga kituo cha afya milioni 500, ameleta bilioni 1 na milioni 100 kujenga wodi ya akina mama, wanaume na watoto. Ameleta vifaa tiba milioni 750. Amejenga maboma ya zahanati milioni 200, jumla bilioni 2 na milioni 640. Mama Samia oye! Upande wa barabara, kwa miaka mitatu Mama Samia ameleta bilioni 8 milioni 988. Ndugu zangu, nimesema miaka mitatu nilikuwa natafuta fedha na nilikuwa naitafuta kwa Mama Samia, na fedha hii aliyoileta Kyerwa ni jumla ya bilioni 24. Hii ni upande wa TAMISEMI, sijaongelea maji, sijaongelea miradi mingine. Hii ni upande wa TAMISEMI. Kwa ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mama Samia kwa kazi nzuri aliyoifanya. Watu wanaweza wakaongea, lakini mimi niseme hivi, Mama Samia kazi aliyoiomba kwa Watanzania mojawapo ni kuwaletea Watanzania maendeleo. Kazi hii ameifanya kwa uaminifu, na ninaamini kama ameifanya kwa uaminifu kama ninavyosema, Biblia inasema hivi, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikia kilio chao.
Mbunge wa jimbo langu la KYERWA mkoani KAGERA, Innocent Bilakwate, huyu hapa.
Hizo kelele zinazopigwa huko nje ninaamini hazitamdhuru Mama Samia kwa sababu ametenda haki kwa kuwaletea maendeleo wanakyerwa. Hapo nilikuwa ninaeleza miradi iliyoletwa. Sasa nakuja Mheshimiwa Mchengerwa, kazi nzuri ambayo umeifanya, nilete maombi. Mheshimiwa Mchengerwa, upande wa barabara amefanya kazi nzuri sana, tunaipongeza, tunampongeza mkurugenzi, amefanya kazi nzuri sana kwa kweli. Kwa upande wa Kyerwa kufungua barabara kwa Kyerwa bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 1 na milioni kama 800, lakini Mama Samia alipoingia bajeti imepanda zaidi ya bilioni 3. Kwa hiyo tumefungua barabara nyingi, lakini changamoto tulionayo, na umeeleza kwenye bajeti yako Mheshimiwa Mchengerwa, ukasema Zina changarawe. Kwa niombe sana Mheshimiwa Mchengerwa, kama ulivyosema, ongezeni nguvu kwenye upande wa bajeti ya barabara. Vijijini ndio kuna uzalishaji mkubwa, ndio kuna wakulima. Tukiboresha barabara, tutawarahisishia hawa wakulima waweze kusafirisha mazao yao vizuri, kuyapeleka sokoni, lakini pia ninaamini na serikali itapata kipato hapo. Tukija upande wa elimu, tumepongeza kazi nzuri iliyofanywa, lakini nikuombe sana Mheshimiwa Mchengerwa, mmeleta vyumba vya madarasa vingi. Sasa niombe sana, bado tunayo mahitaji. Wananchi wameanzisha maboma mengi sana, lakini maboma haya hayajakamilika. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mchengerwa, kwa upande wa elimu msingi tuna maboma 42. Maboma haya hayajakamilishwa na yako kwa muda, kwa miaka mingi. Upande wa sekondari tuna maboma 21. Maboma haya yanahitaji kukamilishwa. Lakini upande wa afya tunayo maboma zaidi ya 12 ambao wananchi wameweka nguvu kubwa, lakini maboma haya hayajakamilishwa. Lakini ombi lingine ambalo niliombe, wilaya ya Kyerwa ni wilaya changa, ni wilaya mpya. Kwa hiyo niombe sana mnapotenga bajeti hizi wilaya ambazo ni changa muweze kuziangalia na kuziongezea bajeti. Na niseme kwa upande wa afya, Mheshimiwa Mchengerwa, tunaomba sana, sisi tunazo tarafa 4 lakini tuna ambulance 2. Sasa niombe mtuongezee ambulance nyingine 2 ili angalau kila tarafa iweze kuwa na ambulance moja. Lakini vituo vya afya tunazo kata 24, lakini vituo vya afya mpaka sasa hivi tulivyonavyo ni 5. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa, mtuongezee vituo vya afya hasa hasa kwenye kata ya Songambele ambapo kuna msongamano mkubwa na upande wa tarafa ya Mrongo. Mheshimiwa Mchengerwa, jambo lingine ambalo niliombe sana ni swala la watumishi. Kwa sababu ya wilaya hizi kuwa changa, watumishi wengi wanaoletwa Kyerwa wanahama, mazingira sio rafiki. Kwa hiyo niombe sana tuboreshe mazingira, hasa hasa pawepo na nyumba za watumishi, lakini ikiwezekana kwenye hizi wilaya ambazo ni mpya mpya tuone namna gani ya kuweza kuwavutia hawa watumishi ili wasikimbie wilaya hizi. Kwa hiyo ninaomba sana hili nalo tuliangalie la watumishi. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa, haya ambayo nimeyaomba yaweze kuzingatiwa. Lakini pia niombe sana, wilaya zetu zina vipindi virefu vya mvua. Tukiondoa hii mvua ya El Nino ambayo imenyesha, lakini wilaya nyingi kama wilaya za Kyerwa tuna vipindi virefu vya mvua. Kwa hiyo hizi wilaya hata tunapotenga bajeti tuwe tunaziangalia, vinginevyo tutakuwa tunapeleka fedha, fedha inaonekana haijafanya kitu. Baada ya kusema hayo, mimi niendelee kuwapongeza, lakini kipekee nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa, anafanya kazi nzuri, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na watumishi wote wanafanya kazi nzuri. Kwa Kyerwa tuko vizuri na mkoa wa Kagera. Asante sana.
Mkwangu wa huyu
Mheshimiwa Jonas, jiandae Jafari Chege, jiandae Josphat Gulamali, jiandae
Innocent Bilakwate amemaliza.